Okay, Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Mungu. Ni kipindi kingine tena ninakuja katika hotuba 7 za mateso Tanzania na dunia nzima. Niliwaambia ndugu zangu, hii ukiangalia dunia nzima kuna mtikisiko. Kuna serikali na wananchi, kuna nini na nini. Hii ni tetesi za vita, tetesi za malumbano na nini, sijui maandamano na vitu vingine hivyo. Hii ni unabii, watu tunatimiza unabii ama watu wanatimiza unabii. Kwa hiyo kipindi hiki usitimize unabii kwa hali mbaya. Kipindi hiki timiza unabii katika sheria ya Mungu. Mungu alisema kwamba mtakuta na tetemeko la ardhi, nyakati hizo tetemeko la ardhi likitokea, vita mkivisikia huku na huku, na mkiona mahali patakatifu pameingiliwa na uharibifu, adui ameingia mpaka mahali patakatifu, anasema mjue kwamba ni nyakati hizo za nyinyi mimi kujilia. Kwa hiyo kipindi hiki ni cha Mungu mwenyewe, ndicho ambacho amekwisha kuja na anaendelea kutawala Kristo katika miaka hii 1000 tulionayo, toka mwaka 2000 kule tulivyoanza 2001 mpaka mwaka ule 3000, hapa katikati hapa pote miaka 1000 ni Kristo mwenyewe anaendelea kutawala. Kristo mwenyewe anaendelea kutawala. Na watakaopona ni wale ambao watajikita sana kumtafuta Mungu, ndio tutakuwa salama. Ndio tutakuwa salama. Kipindi hiki ndio tutakuwa salama. Lakini wewe ambaye utamkataa Mungu, utakataa Mungu aliyekuumba kwa mfano wake, ndugu yangu, hautakuwa salama sana. Kwa hiyo Mungu hataki, anasema sifurahi mwenye haki afe katika, yani sifurahi mwenye dhambi afe katika ubaya huo wa dhambi. Mungu anapenda kila mwanadamu afe katika mapenzi yake, afe katika usawa, afe katika taraji la kurithi uzima wa milele. Hiyo ndio hoja ya Mungu. Kwa hiyo sasa hizi kashikashi nyingi sana, ndio maana ukisoma Ufunuo sura ya 16 pale mstari wa kwanza mpaka wa mwisho pale, aya yote ile Ufunuo sura ya 16, utakuta anasema vitasa 7, malaika 7 wamekamata vitasa 7. Vitasa 7 yale ni mapigo ya dunia. Mapigo ya dunia vitasa 7. Sasa hiyo mapigo ya dunia vitasa 7 hivyo ndio kipindi hiki tulicho nacho. Ndio hiki kipindi tulicho nacho. Tetesi za vita, mishikeshike, watu kufungwa mateka, kuwekwa jela, kuwekwa magerezani, kuwekwa vizuizini. Hiki ndio kipindi hiki. Sasa hapa ndugu zangu, sio swala la kuanza kudai vitu vingine, dai mambo ya Mungu. Na hayo yanadaiwa wapi? Yanadaiwa kwenye neno la Mungu. Lichunguze sana neno la Mungu, kwenye sheria ya Mungu. Utapata kila kitu na utakuwa salama. Sasa hotuba ya tatu hapa, hotuba ya tatu katika hotuba 7 za mateso duniani na Tanzania. Hapa ndugu yangu, mimi nakuja kwenye nani, nimepewa neno la wakati la kuja kukusaidia wewe na Mungu akufundishe ili upate faida kwenye hili. Ni swala la katiba mpya. Si katiba mpya. Sasa hapa hotuba inasema hivi, katiba mpya sio msingi wa mambo mapya. Katiba mpya sio msingi wa mambo mapya. Hiyo ndio hotuba kati ya zile hotuba 7. Katiba mpya sio msingi wa mambo mapya. Nisikilize, mimi ni kiongozi wa watu, sio tu kwenye dini ama sio tu kwenye kanisa. Mimi ni kiongozi wa watu, sio tu kwenye dini ama kwenye kanisa. Kwa watu tu wa kawaida huko, kwenye kundi za watu, mimi ni kiongozi wao. Lakini pia mimi ni kiongozi katika mambo ya kiroho. Sasa nimeletwa huku na huku ni kwa sababu ya kuja, kwa sababu ya kupokea hiki kijiti mbele za Mungu na kukuletea wewe, kukufundisha. Na ndio maana nikawa mwalimu, na ndio maana nikawa mchungaji. Ninachunga mwili wa mtu, akili ya mtu na roho ya mtu, aliyeokoka na ambaye hajaokoka, anayemjua Mungu na asiyemjua Mungu. Mungu amenipa hayo mamlaka. Sasa ukiona ninazungumza masuala ya katiba, ujue kabisa mimi ni mtu sahihi kwenye hili eneo. Mimi ni mtu sahihi. Kwa hiyo katiba si msingi. Hotuba hii inasema, hotuba hii ya tatu inasema katiba mpya si msingi wa mambo mapya. Sasa msingi wa mambo mapya kwenye katiba mpya ni upi?
Msingi wa mambo mapya, nataka nikwambie, ni mwanadamu kuwa mpya. Msingi wa mambo mapya ni mwanadamu kuwa mpya. Nataka nikwambie, kuna viongozi waliotutangulia katika nchi hii. Waliwahi tengeneza katiba. Baada ya kutengeneza katiba, wakampa mtu kuisimamia ile katiba, ambaye ni kiongozi mkuu, rais. Kipindi hicho yule rais akaonekana kama anaikandamiza katiba, yani kama haifuati katiba. Mmoja akamfuata akasema, ndugu yangu, wewe ndio tumekuweka ili uweze kusimamia katiba, lakini ndio unaivunja katiba. Kwa hali hii mimi sifai hata kuendelea kwenye nafasi. Kama wewe mwenyewe tulio kutegemea ukamate uisimamie katiba, wewe ndio nani? Wewe ndio unaivunja hii katiba, ama wewe ndio unakuwa wa kwanza kuitupa katiba na kuikanyaga katiba? Mimi sifai kuendelea kusimama kwenye miongozo ya katiba au miongozo ya nafasi yangu. Huyo akamwambia kiongozi wa nchi mkubwa, wa kwanza kusema na wa mwisho kusema, wa kwanza kuamua na wa mwisho kuamua. Anamwambia huyo mtu. Na mtu alikuwa ni mtu wa nafasi ya chini tu kwenye ngazi, lakini alimwambia huyo mkubwa. Huyu mtu alikuwa na maana kwamba kama mtu anayetakiwa kuisimamia katiba anakuwa hivi, basi haifai kuwepo katiba. Ndivyo ilivyo kipindi hiki. Kipindi hiki si swala la katiba mpya, ni mtu kuwa mpya. Nataka nikwambie kitu kimoja hapo. Kabla hujatangulia kuandaa katiba mpya, tuna katiba ya mwaka 2014, kuna katiba ya mwaka 2007.
77.
Hizi zote mimi nimezisoma na nyingine ninazo nyumbani. Sijaja nayo hapo, nadhani ningeonyesha hii ya 2014 ilikuja mpaka kanisani. Kanisani kwetu zililetwa hizi. Kulikuwa kipindi cha katiba mpya, katiba inayopendekezwa. Tulikuwa na kipindi hapo kanisani kinaitwa katiba inayopendekezwa. Kwa nini haikuendelea kuwepo mpaka sasa hivi? Ni kwa sababu katiba ilikuwa ni mpya inayopendekezwa, lakini watu hawakuwa wapya. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kipindi hiki, nakwambia katiba mpya si msingi wa mambo mapya. Msingi wa mambo mapya ni mtu kuwa mpya. Haimaanishi kumtoa huyo mtu aliyoko madarakani. Kuna watu mnaweza mkawa mnaanza kunikoti vibaya. Hata unayedaiwa, hata mimi nina wajibu wa kudai katiba mpya. Ila kama mimi sijakuwa mpya, ina maana hiyo katiba siwezi hata nikiletewa katiba mpya mimi kwamba isimamie. Kama mimi sijawa mpya, hiyo katiba itakuwa ya mwaka 400 iliyopita. Nitakanyaga tu. Umeona? Kwa hiyo tangulia kwanza kumpata mtu mpya atakayesimamia katiba hiyo mpya ama atakayetekeleza hiyo katiba mpya. Nje na hapo ni ngumu. Kwa hiyo huu ni ushauri wa Mungu, anawashaurini nyinyi na mimi mwenyewe kama kiongozi wa dini, kama kiongozi wa serikali, ama kama kiongozi wa watu. Kwa sababu hii katiba ililetwa mpaka kanisani, na ndiko ambako kuna stakeholders wengi wa kuweza kushiriki na kufanikisha masuala ya nchi na masuala ya jamii kuendelea. Kwa hiyo katiba mpya si msingi wa mambo mapya. Msingi wa mambo mapya ni mtu kuwa mpya, na mtu kuwa mpya ninaanza na wewe ama naanza na mimi pia. Mimi nikibadilika, katiba pia itabadilika. Lakini mimi nikiwa mtu wa zamani afu katiba mkaniletea mpya, hiyo katiba ninasema itakuwa ni ya miaka 400 iliyopita. Haiwezekani ukachukua kifaa ama ukachukua chombo cha dhahabu chenye thamani safi ambacho wanalia chakula pale kwenye meza ya kifahari, wanalia kwenye, yani wale wakubwa kwenye meza ya kifahari, chombo cha dhahabu ukakipeleka kwenye nani? Ukapeleka kwenye nguruwe, kiwe ni chombo cha kulishia nguruwe, ukategemea kwamba kitakuwa safi vile vile. Hakuna. Hakuna. Chombo kilichopikwa kwenye moto kabisa, chombo cha dhahabu kimepikwa kwenye moto, unakichukua ukasema nikipeleke kwenye nani, kwenye nguruwe, kiwe ni chombo cha kulishia nguruwe. Hicho chombo ndugu yangu utakikuta kimebondeka sana, utakuta kimechafuka hatari. Utakuta mpaka nguruwe wenyewe wamenyea kwenye kile chombo. Kwa nini? Kama mtu hajawa, kama nani hajawa, kama chombo ni kisafi afu mtu ni afu kitu ni kichafu, hakuna maana. Kwa hiyo mimi ndio maana neno la Mungu linasema katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Anasema ya kwamba Nawiwa sana kwamba kusoma Isaya sura ya 9 mstari wa 6 kwenye kipengele cha mshauri wa ajabu sasa. Naweza nikawa nashauri, mnaweza mkasema huyo anashauri vitu gani? Sisi Mungu alitupa kwamba tuwe ni washauri wa ajabu. Na sisi, na mimi hapa binafsi mimi nishasema, ama huwa nawaambia watu pia kwamba lazima tutoe majibu ya dunia na nchi. Kama mimi kiongozi wa taifa ama kiongozi wa nakosa kutoa majibu ya nani, huyo mtu ni wa ajabu. Hata Mungu mwenyewe anamuona wa ajabu. Kama taarifa ninazitoa kwa Mungu ninawaletea nini ili mpate kupona na mpate kufaidika, halafu sizileti zinazofaa, wewe haufai. Lakini sasa Mungu alituambia sisi ushauri wetu ni wa ajabu, lakini ni bora zaidi. Ndio maana Mungu anasema hivi, neno la Mungu wakati mwingine anasema kwamba upumbavu wa Mungu ni bora kuliko hekima ya wanadamu wa dunia. Kumbuka anasema upumbavu wa Mungu. Kwa hiyo hapa ninaweza nikawa na shauri kwamba katiba mpya si mpango wa mkaona ni upumbavu. Sasa hiyo ni hekima kuliko, hiyo ni bora kuliko hekima hiyo ya kibinadamu unayotaka kuifanya ama unayotaka kuifanya. Sasa mimi nataka nikwambie Isaya sura ya 6 mstari wa 9. Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasema hivi: maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wake wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Nitarudia, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Alafu Mungu wa nini? Mungu wa amani. Mfalme wa amani, mshauri wa ajabu. Sasa hiki kitu naweza mkaona huyu anashauri mambo ya kipuzi ya ajabu, amesoma wapi? Ndugu yangu, elimu tunazo, lakini elimu ya kidunia pasipokuwa Mungu ni sifuri, ni maumivu, ni maumivu kabisa. Kichwani hapa nina madarasa 27, lakini kama nisingekuwepo Mungu ni ujinga mtupu. Kwa hiyo Mungu ndiye awezaye kututia akili na ufahamu wa kuweza kujua. Ndio maana ukisoma Mithali ile inasema kwamba apendaye mafundisho hupenda maarifa, naye achukiaye mafundisho hulaumiwa kama mnyama. Sasa nataka nikwambie ndugu yangu, itambue hiyo habari ili upate kuokolewa. Kwa hiyo unapotaka kubadilisha katiba, badilisha kwanza watu wanaotaka kusimamia hiyo katiba. Natoa ushauri huu. Kama unataka katiba mpya, badilisha watu wawe wapya. Sio kwamba uondoe, kuna wengine unaweza kuondoa, lakini sio kwamba lazima uondoe. Mtu abadilike kwanza, ndipo katiba mpya ije. Usije ukaiandaa katiba mpya alafu ukampa mtu wa zamani vile vile, fahamu zake na mind zake, yani akili zake zinawaza mambo ya yale yale ya karne ile. Hiyo katiba itakuwa ya karne tu ile ile. Kwa hiyo tutaendelea kupigana kupigana au mtaendelea kufanyana hayo mambo Mungu anakushauri. Na katiba mpya sana sana inaanza hapa. Kama nyinyi mnahitaji katiba mpya inaanza hapa, nitakwambia inaanzaje au kwa namna gani. Sikiliza nikwambie. Anaoweza kusimamia katiba mpya ni yule aliyebadilika na kuwa mpya. Wakorinto sura ya 2 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamekwisha, ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Na ya kale yamepita. Mtu amekuwa kiumbe kipya baada ya kuwa ndani ya Kristo. Sasa anayeweza kumbadili mtu awe mtu mpya ni Mungu. Ndio maana asilimia kubwa anasema hivi, kuna watu tunadai katiba mpya, hata mimi mwenyewe nadai katiba mpya, hata mtu yeyote anadai katiba mpya. Lakini kwa neno la Mungu leo hii hata mimi mwenyewe nafundishwa ya kwamba kabla sijadai katiba mpya mimi mwenyewe nitakuwa nibadilike. Haijalishi mimi ni dini gani, haijalishi mimi ni chama gani, haijalishi mimi ni itikadi gani, inatakiwa kwanza nibadilike. Na anayeweza kumbadilisha mtu kwenye hizo nani ni Mungu.
Sio sheria, sio nini, hapana. Sheria kazi yake ni kuhukumu, lakini anayeweza kumbadilisha mtu ni Mungu. Sasa ndio maana tunasema kwamba kuna umuhimu sana kuwepo na Mungu kwenye masuala ya kuitafuta katiba, na kuna umuhimu sana kuwepo na watu wapya ambao wamekaliwa, ambao Mungu anaendelea kuwatokea kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo badilika kwanza wewe, hata unaidai katiba mpya, kwanza ubadilike wewe. Usio unadai katiba mpya kwa sababu ili upate cheo, ili upate nafasi au madaraka. Katiba mpya ni kwa ajili ya mwongozo wa kutuongoza katika yale ambayo jamii imekusudia ama jamii imeyapitisha, sio kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo msingi wa mambo mapya katika katiba mpya ni mtu kuwa mpya, ndipo mambo yawe mapya. Sasa kwa hapa naweza nikakusomea hapa Isaya sura 65 mstari wa 7, Isaya sura 65 mstari wa 17 inasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Mungu huyo anasema, Isaya sura 65 mstari wa 17. Isaya sura 65 mstari wa 17 anasema ya kwamba maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Hayataingia moyoni mwa mtu. Mambo ya kwanza au mambo ya kale hayataingia moyoni. Mungu baada ya kuumba. Kwa hiyo Mungu anaumba mambo mapya, Mungu anaumba mtu mpya, Mungu anaumba hata hii katiba Mungu anaiumba. Baada ya mtu huyu kubadilika, Mungu anaweza akawapa katiba ambayo itafaa kote kote kabisa. Kuna watu tunalalamikia katiba. Kuna mmoja amesikika anasema kwamba katiba hii ni kama inafuata na wazee, inakwenda kwa favor wazee. Kwamba ili kiongozi, ili mzee awe rais, ili mtu awe rais mpaka awe na miaka sijui 40 na kwenda huko. Sasa hiyo ndio katiba inayosema. Sasa hiyo katiba ndio inasema, lakini katiba haiwezi katenda, ila anayetenda ni mtu. Kuna wengine mnasema watu wamekanyaga katiba, wamekiuka katiba. Ndio, kwa sababu katiba haisemi. Yani katiba inasema, yani inasomwa, lakini haitendi. Kwa hiyo anayetenda ni mwanadamu. Sasa hii katiba haiwezi katusaidia kwa namna moja ama nyingine moja kwa moja. Kinachoweza kutusaidia ni mtu yule ambaye atakuwa amesimama kwa ajili ya nani. Hii ni miongozo tu. Ila mtu akibadilika, ndio maana hata sisi tunapotaka kumbadilisha mtu, kitu cha kwanza aamini. Akishaamini anaanza kufuatilia taratibu hapa, anaanza kubadilika. Anabadilishwa taratibu. Mpaka anapokuja kubadilishwa taratibu ndio tunampa Biblia kwanza kusimama na kufundisha kama hapa na kuhubiri kama hivi mchungaji na mwalimu Kasiano ninavyohubiri. Hatuwezi tukampa mtu asimamie hii neno kwanza kuhubiri hivi kama hajawa mtu mpya kuwa kiumbe kipya. Kwa ndivyo ilivyo. Utaratibu wa kimungu ndio unatakiwa ufuatiwe hata huko. Watu wabadilike kwanza, ndipo mambo yabadilike. Kwa hiyo nje na hapo, hata katiba hiyo ikija mpya, hakutakuwepo kitu chochote kipya, wala hakutakuwa msingi wowote wa mambo mapya. Ni kweli mnataja vitu vipya vingi, yani vingine mnavitaja vya maana sana, lakini havina maana kama mtu mpya hatatokea wa kusimamia hapa, ama watu wapya wa kusimamia hicho kipya ambacho mnakitaka. Kwa hiyo ndivyo ninavyoweza kuambia ndugu zangu ya kwamba anayeweza kubadilisha hayo mambo ni Mungu na si mwanadamu. Kwa hiyo tunayo sababu ya kumrudia Mungu hata kipindi tunadai katiba mpya. Wewe unayedai katiba mpya, wewe unayesimamia kutengeneza katiba mpya ama kutekeleza mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya, kitu cha kwanza na hoja ya kwanza, wewe mwenyewe ubadilike na uwe mpya. Yeah. Mtu anaweza kabadilika hata akiwa mtoto mdogo. Mtu anaweza kabadilika hata akiwa, yani kwa umri wowote mtu anaweza kabadilika. Kigezo cha umri, kigezo hicho sio sababu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa kiongozi sio kwa mujibu tu wa katiba. Ni kwa mujibu tu wa nini?
Ni kwa mujibu tu wa kubadilika kwake, jinsi alivyoonekana. Kwa mtu anaweza akapewa nchi, mtu anaweza akapewa jukumu. Kwenye Biblia hapa tunaangalia kina Yeremia hapa, tunaona watu wengi walianza uongozi ama walikuwa sehemu ya, yani katiba ya Mungu iliwakubali wakiwa na miaka michache sana, wengine miaka 8, wengine miaka 20. Ameshika kundi kubwa la watu, anaongoza jamii kubwa sana ya watu, na majitu wa zamani walikuwa ni watu powerful. Lakini mtu wa miaka 8 anaanza kuongoza, miaka 20 anaanza kuongoza kundi kubwa la watu. Kwa hiyo nataka nikwambie, nikupe hili neno la Waingereza wenzetu wa Magharibi, wanasema kwamba responsibility make anyone to be matured. Responsibility make anyone to be matured, not an age. Naomba nirudie. Responsibility make anyone to be matured and not an age or not age. Kwa hiyo nataka niseme hivi kwamba uwajibikaji wa mtu, jinsi alivyobadilika na kuwajibika, huyo anamfanya mtu kuwa mkubwa, sio umri wa mtu. Kwa hiyo mtu akibadilika kwa tamu na ndio yoyote ile, hata Mungu alikuwa anawatumia. Daudi ameitwa akiwa mtoto mdogo, akaanza jukumu. Mtoto mdogo kabisa. Wengi sana kwenye Biblia kwa sababu walibadilika. Wakubwa wa miaka wameshinda vitu vingi, lakini ilipofika wakati wakaona wamebadilika tofauti, Mungu akawachukua watu walioweza kubadilika katika uwajibikaji wao. Tangu mtoto mdogo akawapa nafasi, wakawa viongozi wakubwa. So I remind you my friend, responsibility make anyone to be matured, not an age. Mungu akukumbuke sana. Kwa hiyo katiba mpya si msingi wa mambo mapya. Msingi wa mambo mapya ni watu kuwa wapya. Mimi na wewe tunaodai katiba mpya, na wewe unayetekeleza katiba mpya ama mchakato wa katiba mpya, uwe mtu mpya kwanza. Kitu cha kwanza, uwe mtu mpya. Nje na hapo tutakosea sana na utakosea sana. Na mimi siko tayari kukosea. Siko tayari kukosea. Kwa hiyo mimi nakushauri kwa neno la Mungu ambalo anakufundisha leo ili upate faida. Badilika kwanza, ndipo katiba ibadilike. Mungu akukumbuke sana. Kila la heri, Bwana akutunze. Asante. Okay, sorry, naomba utaongezea hapa mtumishi wa Mungu, kuna kapati nilikaacha hapa. Kwamba ndugu yangu kumbuka kwenye hiyo katiba mpya si mpango, si msingi wa mambo mapya. Ukiendelea kudai katiba mpya bila wewe kubadilika, ama watu hao wanaoshughulikia katiba mpya kubadilika, Mungu anaweza akakushughulikia wewe kwa neno hili, ama Mungu anaweza akawa mhukumu kwa neno hili. Mimi sikuhukumu, mimi nimekuja kwa ajili ya kuleta ujumbe wa Mungu. Na ili uweze kubadilika mtu kutoka kwenye matendo maovu, mabaya na vitu vyote vinavyofanana na hivyo vibaya, toka huko, rudi kwa Mungu. Ili nchi ama katiba iwe safi na nchi iwe safi, anaanza mtu ndipo anakuja katiba, alafu katiba ndipo inakuja nchi. Kwa hiyo watu ni kipaumbele namba moja, alafu miongozo ndio inafuata, alafu ndio nchi inakuja kutekelezeka. Kwa hiyo mimi ninakusihi sana, usidai katiba kabla ya kudai, kabla ya kuwa na mabadiliko. Ukidai katiba kabla ya badiliko, Mungu atakushughulikia wewe. Utaenda ukasome Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 61. Kumbukumbu la Torati sura ya 29 mstari wa 61. Na namalizia hapa Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 61 mpaka 68 hapo. 61 nitasoma tu, inasema tena kila ugonjwa na katika na kila ugonjwa na katika kitabu hiki cha Torati hii nitarudia tena, kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu hiki cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapoangamizwa. Hata utakapoangamizwa. Sasa kuna watu mnaweza, yani mnaumizwa kwa sababu ya kudai vitu katiba, kudai katiba. Kosa ni hili.
Hatujakubali kubadilika sisi, ndio kosa. Kwa hiyo tukikubali kubadilika sisi, katiba ni rahisi sana kupatikana. Kwa hiyo nikuombe na nikushauri, na Mungu anakutaka ndugu yangu, badilika wewe, katiba mpya automatic itabadilika. Na mtu akibadilika anakuwa mtu mwema kabisa, hata katiba itakuwa njema kabisa. Nje na hapo Mungu atakuadhibu. Lakini Mungu hataki kukuadhibu. Kabla Mungu hajamwadhibu mwanadamu huwa anatanguliza neno la kukuokoa, neno la kukusaidia. Mungu akutunze sana na Mungu awe pamoja na wewe. Asante. Barikiwe.